Paukwa, paukwa, paukwa.
Pakawa. Pakawa.
Asante watoto wazuri wa kipindi cha televisheni Mlimani. Kwa mara nyingine tena leo tunakutana kuwapeni hadithi mzuri ambazo hadithi hizi zina mafunzo mbalimbali kwa wakubwa hata kwa watoto. Leo ninawaletea hadithi mzuri kabisa ambayo ni hadithi ya Sungura, Sungura mjanja, Sungura mrubuni, Sungura kawarubuni wenzake. Hebu tumsikilize Sungura anasema nini. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo kweli njoo tamkolea.
Hapo zamani za kale palitokea sungura na wenzi wake, wanyama wale wanaoishi porini. Kulikuwa na sungura, kulikuwa na tembo, kulikuwa na twiga, kulikuwa na fisi. Unajua kama fisi na sungura ni mtu na mjomba wake. Kwa hiyo siku hiyo naye mjomba fisi naye alikuwepo siku hiyo. Sasa kutokana na hali ya jua kipindi hicho, jua lilikuwa kali sana, wakakubaliana wote kwa pamoja kwamba wachimbe kisima kitachowasaidia kwa ajili ya kupata maji yatakayowasaidia kipindi kile cha jua kali. Lakini sungura kwa ujanja wake na kwa ubishi wake, yeye aliwapinga kisima. Sasa kikao aliitisha mkubwa wao wa msitu ambaye ni Simba. Simba akaunguruma siku usiku kucha. Alipounguruma usiku kucha anapita anatangaza, jamani kesho kuna kikao. Jamani kuna kikao. Jamani kuna kikao. Simba huyo anapita na unguruma, anapita kila mtaa, anazunguka, anaunguruma. Mpaka wanyama wengine wanashangaa, kulikoni leo kuna nini? Simba anasema kuna kikao. Kuna kikao, kikao, kikao. Basi wengi wakaambizana, jamani leo kuna kikao. Simba anahitaji tukaonane naye, anahitaji tukamsikilize. Basi wakaitika wote, wakafika kwa wingi kabisa, mpaka wasioalikwa wote walikuja. Kufika pale wakamuuliza mfalme wa mbuga, mfalme wa misitu, mfalme wa wanyama wote ambao ni Simba. Simba akawaambia, jamani nimewaiteni hapa kikao, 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 kwa sababu Simba akiunguruma wote wanakaa kimya. Akaanza pale kuunguruma kwanza kama kawaida yake, jamani kikao, kikao, kikao. Wakamuuliza, bwana mkubwa, kikao cha nini? Maji, maji, maji. Akaeleza, haya maji tatizo vipi? Akasema kutokana na jua kali lazima tuchimbe kisima. Sungura akasema, ah, jamani, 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 hilo balaa sasa mnalianzisha jamani. Mika dogo hivi kweli jamani, mnanipa kazi ya kuchimba kisima, mimi nitaweza kweli jamani? Kwa nini mambo ya kisima hayo msimwambie tembo, mnyati huyo, faru, mjomba wangu hapo fisi? Kwa nini msiwaambie? Au mnaniambia hata mimi muonenie huruma jamani, mimi jamani mwenzenu mimi kwenye kuchimba kisima jamani, mimi nitakuwa sishiriki jamani. Anasema kikao hiki tunahusika sisi sote. Akasema mimi siwezi kuwepo kwa sababu sina afya ya kuchimba kisima. Sungura akategea hakuwepo kwenye siku ya kuchimba kisima. Basi siku iliyofuata akakubaliana kwa muda uliokubaliana, wakaanza kazi ya uchimbaji kisima. Wakachimba kisima, wakachimba, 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 wakachimba. Wakafanikiwa kukuta maji. Unajua kule chini kuna mwamba, unaweza ukachimba hata mahala pakavu kama hapo ukachimba. Kule chini kule kuna mwamba, unaweza ukaupekecha ule mwamba, ukatoboa ukapata maji safi. Wakapekecha, wakapekecha, pekecha, wakatoboa wakakuta mwamba, wakatoboa wakapata maji safi. Basi maji yakawa yanachemka pale, chemchemu kwenye kisima yanachemka, yanachemka maji mazuri. Kila mmoja akionja matamu, kila huyu anaonja tamu, anaonja huyu tamu. Basi kama kawaida yeye sungura akawa ameondoka, hakushiriki pale. Lakini pamoja na uondokaji wake hakushiriki, alikuwa na akili yake tofauti. Alikuwa anafikiri kwamba baadaye aje warubuni wenzake, anajua kisima kitakuwa labda akilindwi, ataenda kwa wakati anaotaka yeye, ataenda ataiba maji. Sasa wenzake nao wakawa wajanja. Unaona? Wenzake wakawa wajanja. Wakasema jamani, sasa tumeshafanikiwa kisima tumekichimba. Sasa kama tumefanikiwa kisima tumekichimba, tunatakiwa lazima. Sasa wakawa wanashauriana. Wengine wakasema ulinzi gani tuweke? Wengine wanasema kina tembo ngine tuweke miba. Wengine wanasema tuweke mtego ule wa kunasa. Wengine wanasema tuweke mishale. Sasa kuna mmoja ambaye yeye ni tembo ng'ombe mwitu. Ng'ombe mwitu huyu anakaa huko kusini huko sehemu za Msumbiji. Akawa Akawashauri akamwambia, jamani, mimi kule kwetu kule kusini tunakuaga tunaonaga kuna wazee wanachonga chonga vinyago. Mnaonaje tukapata kinyago cha kwenda kuweka pale kwenye kisima pale? Tukiweka kinyago afu tukikipaka ulimbo hivi vizuri, tukakipaka ulimbo hivi, akija huyo cha ujanja yote atakayekuja kuiba maji, simu ya watu, simu ya ambao tumekubaliana kuja kuchimba kisima, atanasa. Basi ushauri ule wakakubaliana wote kwamba wakafanya nini? Watafute kinyago. Basi wakamwendea mzee ambaye anachonga kinyago. Mzee huyo ambaye ni wa kusini huko, mzee huyo, mzee wa Kimakonde. Si mnajua watoto wazuri, si mnajua Makonde wanachongaga vinyago eh? Basi wakamwendea yule mzee wa kusini yule anayechonga kinyago. Wakamwendea. Mzee, tumekuja sisi tunataka shida yetu uchonge kinyago. Utuchongee kinyago cha kutega pale, tumnase yeyote ambaye anayekuja kutuibia maji. Akasema, mimi kweli njomba, mimi najua kutengeneza kinyago, nachonga kinyago kizuri sana. Na ninaye ngawanga hapa, kama mnataka nakupa ngawanga analinda. Kama anakuja mwizi anaiba maji, basi kama na nchale natengeneza, kama anapanda juu nchale upo, akishuka chini ngawanga yupo. Akasema, sasa wezi kama hao babu ni wezi ambao labda wakukimbia, sisi tunataka mwizi anaiba maji anase hapo hapo. Sema basi hakuna shida hiyo, mimi najua kuchonga kinyago. Akawachongea kinyago kizuri kabisa, kama mdada hivi, kakiweka vizuri, wakamweka na matiti humu mwenyewe vizuri. Basi akamtafutia na zamani kuna mashanga shanga yao yalikuwa yanauzwa yale, yanauzwa na Waarabu. Akapata mashanga akamvesha vilivyo, akamfunga kilemba chake mwenyewe vizuri hivyo, akamzingiliza vizuri, wakamvesha pete zake na viatu vyake mwenyewe, wamemchongea viatu vya kizamani vile vya miti. Basi wakaenda wakamweka pale kwenye kinyago pale, kaenda kakaa. Basi akasema sasa maji haya sisi kazi yetu sasa tukalale tu, alafu baadaye sasa tunajua sasa namna ya kufanya. Lakini sasa mmoja akasema sasa hiki kinyago itakuwa hiki kinyago tukiweke mwisho. Naona bana, kisiwe hivi mapema. Unaona? Ngoja kwa alinde mmoja tuone kama kuna uwizi au uwizi hamna. Shauri anashauri nani sasa? Twiga anashauri. Anasema mimi kwanza naona, naangalia, naona mbali sana. Wewe mimi peke yangu naweza nikawa mlinzi. Kwa hiyo mambo ya kuweka kinyago, kwanza mimi kinyago nakuwa sikiamini sawa sawa, kwanza kupinga, unajua panyi wengi, kila mmoja anaongea lake. Basi kwa sababu swala la kinyago basi lifuate liwe la mwisho. Kila mmoja tupangie zamu, tulinde kisima chetu. Wakakubaliana. Siku hiyo akaanza kulinda mjomba Nauchu. Mjomba Nauchu, fisi huyo, mjomba Nauchu. Basi mjomba Nauchu leo ukae basi ulinde kisima. Akasema sawa. Basi siku hiyo akabakia nani? Akabakia fisi. Fisi analinda. Wakatawanyika wakaondoka. Basi sungura sasa usiku umefika, akaona sasa nasikia kiu, natamani maji ya kuoga na ya kunywa. Ngoja niende pale kwenye kile kisima. Wale jamaa wamechimba kisima kina maji mazuri tu. Ngoja niende. Na madebe na mageleni yake kajitwisha mwenyewe, anakwenda kachukua na chupa yake ya asali mwenyewe, kwa sababu sungura anagemaga asali, ana karanga nazo nyumbani kwake. Unajua sungura vinyesi vyake kama karanga, Basi anatengeneza karanga kwa wingi sana nyumbani kwake. Basi kabeba karanga, kabeba na asali. Huyo moja kwa moja anakwenda mpaka eneo la tukio ambapo kwenye kisima. Kufika pale anamkuta fisi kakaa pale. Odi odi odi. Fisi kimya. Odi odi. Bwana mjomba, nimekuchota maji mimi bwana, mwenza kuchota na maji. Sema maji hayo wewe ulikataa kuchimba kisima wewe. Kwani wewe uje kuchimba, uje uchote tena maji, imekuwaje unakuwaje? Sungura unaacha mambo yako, unataka kunivunjia mimi heshima, wazee wamenikabidhi mimi zima hii nilinde hapa. Sema bwana tafadhali bwana, wewe hata wewe mjomba wangu nakuwa na roho mbaya, mimi wewe ndugu yangu. Sasa hapa ndo unaweza kawa kwenye madaraka yuko ndugu yako unataka ukaomole. Unaona? Ndugu yako kapewa cheo kawa waziri, unataka ukaomole. Sasa kapewa cheo cha kulinda pale, fisi naye ataka kuitumia nafasi ile kwa sababu fisi mjomba wake. Lakini pamoja na hayo mjomba wake bwana, mimi sikuruhusu uchote haya maji. Huku na kuamishana kuna kukamwambia mjomba, nimekuja na asali hapa. Ushawahi kulamba wewe? Ushakula asali? Akachukua asali kidogo akamlambisha hivi. Kumlambisha asali tamu. Akasema mjomba, inapatikana wapi asali? Huko inapatikana kwa sababu huko kuna madebe na madebe. Wewe hii nimekulambisha kidogo tu. Sasa wewe kama unataka bana, mimi niruhusu tu nichote maji kama debe zangu mbili tatu, mimi kesho nakuletea asali hapa debe zima hapa. Bwana kachote tu bwana. Akachota maji haya akavuruga vuruga pale, akatibua tibua na fujo fujo zake, akaondoka. Sasa kwa hili mjomba anakwenda, haya bwana, nenda bwana. Kesho tutaonana haya. Asubuhi wenzako wanakuja wale kina tembo, kina nani wale wengine wengine wao wanakuja pale. Mbona mazingira ya kisima hakieleweki eleweki?
Wanamkuta mzee mjomba Nauchu naye kalala chali, ameshakula asali, kalewa kalala chali. Mjomba vipi? Sema bwana, hapa mimi bwana alikuja sungura hapa. Kaja kanilagai hapa, kanilambisha asali. Kanambia anachota maji kidogo. Nashangaa kaogelea maji yote kavuruga vuruga. Na mimi najikuta na mpaka kweupe mnanikuta jamani. Jamani mnisamee tu jamani, mwenzenu nimechanganyikiwa jamani. Sungura mambo yake bwana. Mimi hata siyawezi. Huyu anakurubuni yule mdogo, bwana mdogo kabisa yule, kwa nini anakurubuni? Basi alinde nani? Alinde nani? Alinde tembo basi. Basi wakamweka tembo, bwana mkubwa, bonge la mtu. Unaona? Basi akakaa tembo. Basi kila mmoja akachota maji yake pale akaondoka, akamwacha mzee tembo pale amekaa analinda. Basi tembo amekaa. Sungura anakuja kama kawaida. Ngongolo ngongolo na madebe yake. Nikachote maji patanda, ngongolo ngongolo, kachote maji patanda, ngongolo ngongolo, kachote maji patanda, ngongolo ngongolo, anapita anaimba. Basi kidogo bwana tembo amenyanyua hivi, kanyanyua mkonga wake hivi. Kumuona sungura akasema, "Ah, leo amemweka tembo. Hey, ile kuli. Nitapata maji pale." Kufika pale, hodi hodi bwana mkubwa. Habari za kazi mzee. Anamsalimia kwa heshima. Bwana mdogo unasemaje? Mimi shida yangu bwana nataka nipate kamaji kadogo kamoja tu hivi. Sema wewe maji huwezi kupata. Wewe ulikataa kuchota maji, kutusaidia kuchimba kisima. Wewe huwezi kupata maji. Wamebishana pale. Ukatana bishana anazidi kumsegelea sana asali pale. Akamlambisha kwenye mkonga ule mkonga, kulamba, tamu. Bwana mdogo hebu ongeza nyingine. Hebu miminia hiyo, akaweka akakinga mkonga wake hivi. Anamiminia na kwambia chupa na mzee analamba tu. Basi chotaga maji haraka haraka wasikukute wenzangu hapo. Akaenda haraka akachota chota maji pale haraka haraka jaza kwenye madumu. Yo, kaondoka zake. Tembo kalewa pale nakwambia amekaa pale kalewa asali na kwambia anazidi kulambita tu. Mara kweupe wenzake wanaingia. Vipi bwana, mbona mazingira yanaonekana yako ovyo ovyo? Sasa bwana, kasungura bwana, sijui kana matatizo gani sijui bwana kana shughulisha bwana. Sungura anasumbua kwelikweli. Amekuja hapa na asali yake na kwambia kanilambisha. Nimemwambia bwana maji haya bwana, wazee wanakataza, lakini yeye bwana hata kuelewa. Kanilambisha vitu nimeelewa kabisa. Kachota maji kaenda. Sasa, na wewe mkubwa mzima anakurubuni kasungura jamani, Na wewe mzee mzima wanamsema. Jamani sio jamani, mwekeni yeyote jamani, sungura sijui anakuja na lugha gani sijui jamani. Sasa tumweke nani mwenye nguvu, wanashauriana. Unajua nyati ana nguvu sana. Kwa nini tusimweke nyati? Mwekeni nyati. Wa mwisho sasa katika kulinda huyo nyati huyo sasa. Basi wakamweka nyati bwana. Nyati akakaa akasema mimi nakaa, akija hapa sungura nitavyomburuza. Mtamkuta na mning'iniza hapa. Sasa bwana tuulize sisi wenzako, kuna vitu anakuja navyo vitamu, sisi hiyo vitu hatujawahi kuviona. Sema haya tuone bwana. Wakaondoka. Kama kawaida. Siku sungura anakuja na madebe yake. Maki anangoja kiza kiingie saa 8 akisikia tu jogoo kokorika. Alafu kuna ndege mmoja yule analiaga.
Kutama kuleo kuyobolela, kutama paleo kuyobolela.
Kuna ndege mmoja yule analia usiku mwingi sana, jua mbala mwezi inang'aa, unamsikia anaimba.
Kutama paleo kuyobolela, kutama paleo kuyobolela.
Maana yake kwamba kukaa kwenye mwezi kunahitaji mazoea. Kutama paleo kuyobolela. Yaani kukaa kwenye mwezi panahitaji mazoea. Hiyo lugha ya kusini huko Wangindo wale. Unaona? Basi muda wote mara jogoo kumekucha, huko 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 huko, jogoo anaanza kama kawaida yake, anaamsha. Sungura huyo anatoka na madebe yake. Kongolong kongolong, kachote maji patanda, kongolong kongolong, kachote maji patanda, kongolong kongolong, kachote maji patanda, kongolong kongolong. Anakwenda pale anamkuta mzee nyati kesha kinga hivi. Kakasirika kabisa, anamwangalia kwa hasira hivi. Sema huyu nyati huyu mimi atanisumbua, si mnyama tanali huyu anakulaga tu huyu nyati mimi anisumbui huyu. Hapo sasa angemweka kifaru mimi ningeelewa. Basi kufika pale mzee nataka nichote maji, sema hauwezi kuchota maji hapa. Huko huko nyati unajua ng'ombe ile. Huko huko. Huko huko anamzuia usije, sema mzee bwana huko huko wapi bwana mwenzako nina kiu nisaidie kandoo kamoja tu bwana. Anamsegelea segelea pale akamlambisha asali bwana. Amekula asali ameelewa kabisa. Unajua ng'ombe tena na asali ni vitu tofauti. Ng'ombe ukimwekea asali analewa. Basi ikabidi akalewa na kuambia pale ameelewa asali. Bwana. Basi chota maji kidogo tu uondoke wakubwa wasikukute. Akachota maji akaondoka kama kawaida yake. Huyo ameanzisha safari. Anaondoka tu wazee asubuhi wameingia. Huyu bwana mbona mazingira yanaonekana hapa sio mazuri sana bwana we kasungula aka bwana kanasumbua bwana. Kama wale kitendo kilichofanywa wenzangu na mimi nimefanywa iko iko. Sasa jamani tutafanyeje sasa kasungula kanasumbua? Ndio maana akasema Ndio maana akasema jamani, ndio maana tuliwaambieni jamani, tujaribu kuweka nani, kuweka kinyago. Huyu ukimweka kinyago atanasa. Lakini hapa hata ukimweka nyati, ukimweka nani hapa, ukimweka kifaru, mambo ni yale yale. Kwa hiyo cha msingi hapa tufanyeje? Tuchukue kile kinyago tuchongee yule babu wa Kimakonde. Yule babu wa Nchumali wa nani yule. Ukipanda juu Nchale upo, ukishuka chini Ngawanga yupo. Yule ana kazi yake inaenda vizuri yule. Basi ikabidi sasa wakachukua kile kinyago, wakakilemba vizuri, wakakiweka pale kwenye kisima. Basi kama kawaida sungura kiza kimeingia, ndege yule wa kulia usiku analia, kutoka pale kuja balela. Akaona sasa kumekucha. Basi anachukua madebe yake anajitwisha. Kongolo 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 kongolo. Kachote maji patanda ngongolo ngongolo, kachote maji patanda ngongolo ngongolo. Basi amekwenda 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 mpaka amefika eneo la tukio. Kufika pale anaona maajabu, asema leo ameniwekea msichana. Vijana sasa hivi wanasema leo ameniwekea mdemu. Nitamuona leo huyo mdemu leo. Basi haya, anasogea bwana kufika. We msichana we, mimi nataka maji. Kwa hodi kimya. Wewe msichana unajifanya jeuri sana wewe. Wenzako hapo walikuwa kina tembo, walikuwa kina nani, wajeuri kama hivyo, lakini wamenipa maji, mimi nimechota maji nimeondoka. Wewe unachofanya jeuri wewe msichana, tatizo lako nini hasa? Una nini wewe msichana? Kimya. Sasa kinyago akiongei. Basi haya, anazidi kusogea. Najua nikifika hapo nitakutia makofi wewe msichana wewe. Msichana kimya. Si kinyago kitaongea nini sasa? Basi hajakaa vizuri bwana. Kamsogelea bwana. Kibao shwa! Kutoka sungura sana anamtia kibao nani? Kile kinyago. Pwa! Kitendo cha kumtia kibao kanasa. Msichana wewe msichana niachilie. Yes, kimepakwa ulimbo. Akapiga tena mkono wa kushoto. Pa! Na mkono nao umegandia. Niachilie wewe msichana. Msichana nitakukuta. Nitakukuta na kukuruka na mikono zake. Si aweke kichwa sasa. Sijui sungura kajanja kajanja hivi na masikio yake yale hivi yale. Weka kichwa hivi. Weka kichwa nacho kimelaza. Msichana niachilie. Msichana ngoja nikupe asali. Msichana kimya. Haongei. Msichana yani atake asali. Teke kanasa. Jamani. Teke la kushoto kanasa. Jamani. Jamani. Anapiga kelele. Ala, huko si wazee washasikia tena huko kina tembo kina nasema jamani, wanaalikana jamani jamani jamani, amenasa cha ujanja jamani, twendeni jamani. Hao mbio wanakuja kicha kicha kicha, mwenye majani mwenye nini shangwe, nakwambia wanaruka ruka, nakwambia wanashangilia, nakwambia kwenda pale tu. Kwenda pale wanakuta kasungula, sema jamani sungula kumbe kajitunyeka kinachovuruga maji, kumbe ni kasungula ka jamani, sungula tusumbua namna hii kweli wewe sungula wewe. Wewe ulikataa kuchota maji kweli sungula wewe. Tumfanyaje huyu? Tukikula nyama kadogodogo tukufanyaje wewe sungula wewe? Hebu jamani, jamani hebu kwanza nawaombeni wazee kwanza, hebu nitoeni kwanza kwenye ulimbo kwanza. Ninasueni kwanza nijieleze kwanza wazee jamani. Basi, haya hebu mnasueni kwanza kwenye ulimbo. Wakamnasua kwenye mlimbo, wakamnasua, wakamnasua, wakamnasua. Haya tuambie sasa. Akaitwa na mzee Simba pale. Haya tuambie sasa. Wewe kilichokufanya sisi tunachimba kisima, wewe usije, alafu utumie mbinu kuja kutuibia maji, unaiba, sijui ulikuwa na maana gani? Jamani mwenzenu, ni kama nilivyokuambieni nguvu zangu zilikuwa ndogo, ndio maana nikaomba nichote ni nini, siwezi kuchimba kisima, nyi wakubwa wazima mchimbe, nyi wakubwa wazima kweli wa kushindana na mimi kweli, mimi kadogo kama hivi. Kwa hiyo mwenzenu nimekosea, naomba tu samahani, naomba niko chini ya miguu yenu, nitashirikiana na nyinyi. Siku nyingine kama kuna harambee yoyote ile, naomba tushirikiane pamoja. Sema haiwezekani, huyu lazima akatwe katwe mapanga na nini. Basi akaulizwa Jogoo, Jogoo hebu unasemaje kuhusu huyu sungura wewe? Anasema hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Na maana achinjwe tu huyo hivyo hivyo. Mbona mimi nachinjwaga hivyo hivyo? Mbona mimi sina makosa nachinjwaga hivyo hivyo. Basi kabidi sasa wakae wajadiliane, mbona Jogoo anasema hivyo hivyo? Tumuulize mke wake Jogoo, anasema mke wake Jogoo anasema bana mimi na huruma kidogo, sipendi kuona damu inamwagika. Naomba tu mumsamee, isipokuwa mwambieni kwamba atoe ushirikiano. Unajua kina mama wanakuwa na huruma. Jogoo amekasirika sema hivyo hivyo. Lakini mama akasema hapana, mimi nakuwa na wanawake wanakuwa na huruma sana kuliko wanaume. Basi akasema huyu mumsamee tu huyo, ashirikiane na sisi katika kazi za kijamii. Siku zingine tukimuitisha harambee awe tayari, akubalia, tukubaliane hivyo. Basi wakamuuliza sungura, Harambee zingine nitakuwa tupo pamoja, tutashirikiana. Wenzangu munisamee kwa kosa nililolifanya, njaa ndio ilinifanya nije niibe maji. Wapenzi wajukuu zangu, natumaini hadithi mmeisikiliza vizuri na natumaini mmeipenda, eh? Mmeipenda, eh? Mmeipenda, eh? Haya, kama mmeipenda hadithi yangu, napenda muniambie mmoja mmoja atanyosha kidole ataniambia amejifunza nini katika hadithi hii. Naam.
Kwa jina naitwa Bakar Saidi, nasoma shule ya Princess Gate School, niko darasa la 3. Jibu lake tusiwe wezi.
Naam. Asante sana. Kidogo umeenda vizuri. Nakushukuru Bwana Bakari Saidi. Ehe. Mwingine amejifunza nini hadithi hii? Ehe. Mtoto mwingine? Nani hapo? Naam.
Kwa jina naitwa Abdalla Kadiri Litumbi, nasoma shule ya Kunguti darasa la 7 A.
Naam.
Tumejifunza hivi, tukiwa tunafanya kazi au nyumbani au tunatakiwa tushirikiane wote kwa pamoja, sio unategea.
Wajukuu zangu, hadithi hii inatufundisha kwamba uongo haufai. Kuwalaghai wenzako wanaenda kufanya kitu cha pamoja, alafu wewe unategea, alafu baadaye wewe ndio unaonekana mhujumu wa miundombinu. Hivyo sio vizuri. Tunataka tushirikiane. Panapotokea harambee yoyote, shirikiana na wenzako. Inawezekana kuna harambee hata hivi sasa kwenye mtaa wenu mnaweza mkahitaji mchimbe kisima. Basi shirikianeni mchimbe kisima, au mnataka kujenga barabara, shirikianeni kwa pamoja, isionekane mwingine anajenga barabara, mwingine anapitisha tu gari. Tukikubaliana kwa pamoja hivyo mambo yatakwenda. Vinginevyo watazamaji na wajukuu zangu wa Television Mlimani, ninawashukuru kwa kunitazama, ninawatakia kila la heri. Nina imani hadithi hii mmeifurahia na mmeipenda. Asanteni sana. Mpaka juma lijalo. Bye bye.